Si nzuri, hii attract the spirit of God. Ina encourage competition katika kanisa na encourage watu kung'ang'ania vyeo. E, establishes sons. A father will always be interested na mafanikio. That's why you call them. By the way, one of the things why I called you for this meeting, mnaweza mkono labda nawasumbua na ndio maana nimetangaza mwaka ujao, kama unaona nitakusumbua, just tell us, "Daddy, I'm not coming. Niko busy na mpango mambo yangu." We will not take offense, hatutakasirika. Because what we are doing, mnaona vile tuko hapa, hata mimi inanigharimu. Nilitoka Nakuru, wale mlijua, niingia hapa asubuhi na sikutaka kuchelewa, nilikuja hapa mbele ya ninyi wote na nimesafiri usiku.
Amen.
The other day nilala usiku wa manane, nilisafiri because I want to stand mbele za Mungu, Mungu asiniambie, "You didn't establish people, you didn't teach them." Sasa nafundisha kwa kipindi, one time nitakuwa na keti pale na wewe ndio utakuwa unasoma.
Amen.
That is what na mnaona tumeanza tayari katika online. Si mnaona? Baba anafundisha, fundisha, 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 alafu kuna kipindi keti sasa usikize kama hao watoto walikuwa wanashika. The one thing utaona hao jamaa siko na wao kanisani kwako, kile kitu ulikuwa unabomoa ndio anakufundisha. Nataka kufundisha hivi. Unasikiza unasema, "Ai, huyu hapana mwana, huyu ni mshirika tu. Ako na roho yake. Huyu ni Absalom, ni Absalom, huyu ni Adonija." Kitu cha kushangaza. Let me give you an example, na niko na wengine hapa. Kuna wakati I don't tell them what to speak, but when they speak, some of them, not all of them, they just speak what was in my heart. Exactly. Huwa sitakai kuwafurisha kichwa kwa kuambia, "Hey, umenena kile kile." Kuna siku nilikuwa away, mtu akawa anahubiri hapa. Na nikapewa report, nikaambiwa, leo daddy, ile somo ulikuwa unatupatia ndio limepelekwa ndani. Unafikiri nasikiaje nikiwa mbali?
Ah, nzuri.
Baba mmoja alikuwa ameenda safari, akapigiwa simu, akaambiwa, "Rudi haraka, kumeharibika leo." Akaambia, "Nini kimeharibika?" Yale mafundisho ulifundisha yamebomolewa yote. Yaani tumeambiwa ngoja nimalize, mimi si bishop, mimi si pastor. Na nafanya cha kwangu vile Mungu ananiambia. The same same church. Mimi nafanya vile Roho ananiambia. Ai, hey. By the way, mnajua roho ziko nyingi, eh? This is a house, a family, lakini they are totally different things. So that is why we have to establish what? Sons. Sons simply not because they are saying. That's why nataka mteke mtu ambaye haketi haji kwa mikutano za mafundisho yako, he will have a different spirit.
Amen.
Jesus took 3 years building them, the apostles, so that they don't have another message. Okay, hautazungumza hata kama una copy, but the spirit. We have one spirit. We have one spirit. Mnanipata jamani, eh?
Amen.
Yaani hautazungumza ile message, lakini spirit ni ile ile inajenga a family. Amen.
Amen.
That's why ukikaa kwa wale mmetoka hapa, jengeni watu ambao una building the same, we are building the family, right? Alafu reliable, father is reliable. Now, as we finish, you can never be a good father if you're not a good son. In fact, write that one down. You start failing kuwa baba if you are an unreliable son. And the key thing of raising sons is doctrine. Ndio maana Yesu akakaa na wao. Now let me give you one thing. As a father and a son, hatutakani tukae muda mrefu hatupigiani to communicate. Phone au kwa njia yoyote. Kwa lugha ya Old Testament, sikizeni sasa, lugha ya Old Testament tapata utaiona ni kwa Elisha and Elijah.